Mwambwamwe.
Okay, jamani, asante sana. Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Habari za jioni ndugu zangu, mabibi na mabwana. Alright. Kama nilivyosema hapo awali, naomba nianze kwa kusema namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kwake hakuna linaloshindikana. Ndiye anayefanya mvua iweze kunyesha kwa maskini hata kwa tajiri pia. Na yeye ndiye anayefanya anayelala kitandani na yule anayelala chini wote kupata usingizi na hata kuota ndoto. Mungu huyu pia ndiyo aliyefanya binti mdogo aliyezaliwa Igunga kule mkoani ambaye ametoka kilomita 800 kutoka Dar es Salaam aweze si tu kuwa na ndoto bali pia kuzifanya ndoto hizo zitimie. Guys, understand? Kutoka Zuena Mohamed kwenda Shilole Bad Girl Shishi mpaka Shishi Baby ni uthibitisho kwamba dunia hufungua milango kama tukiibishia hodi. Kutoka kuwa binti asiye na matumaini kwenda kuigiza muziki na sasa anamiliki mmoja ya migahawa mikubwa na maarufu nchini na uthibitisho kuwa ndoto zinaweza kutimia. Kwenye dunia ambayo mtoto wa kike anahitaji kupambana mara 10 zaidi ya wanaume, bado nyota zetu zimeendelea kung'ara. Katika dunia hii ambayo tunaishi leo, ninayo confidence ya kuambia mabinti zangu wawili kwamba wanaweza kuwa chochote wanachotaka, hata kama ni kuwa rais wa nchi, huku nikiwa na mfano hai kabisa wa mama yetu, rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Asante Mheshimiwa Rais kwa kutuonesha kuwa inawezekana. Nilipoamua kufunga safari ya kuja kuzitafuta ndoto zangu hapa mjini, niliamua kuna Kiingereza nimekiandika hapa. Niliamua kuwa na tiketi moja tu ikiniambia moyo wangu kwamba option ni moja tu, kutimiza ndoto zangu. Kuna wakati mambo yalikuwa magumu sana, na baadhi wakaniambia, Shishi, rudi Igunga. Jibu langu lilikuwa ni moja tu, nakomaa na jiji, na mpaka sasa nakomaa na jiji la Dar. Sikuamka tu asubuhi na kujikuta niko hapa jamani. Ilinibidi kukomaa, hasa nikaingia katika Bongo Movie. Wanaojua nilipoanza wanajua, kaka yangu Steve Nyerere anaujua vizuri kabisa. Kisha Bongo Flava, na kila nilichogusa kikageuka kuwa dhahabu. Lakini ukiachia uigizaji na muziki, ilikuwepo passion kwenye moyo wangu, nayo ni mapishi. Kila aliyefika kwangu na kuonja mapishi yangu alikubali kwamba yaliyomo yamo. Jamani, nipigieni makofi kidogo. Asante. Nilikuwa nawaza hivi, hii passion haiwezi kugeuka pesa. Kwani niishie tu kuwafurahisha marafiki zangu, wakati mimi kiukweli naweza kufanya biashara hii ya chakula ikaniletea kipato ambayo imekuwa na mimba ya kipekee na ikazaliwa mtoto ambaye leo hii anatimiza miaka 7, jina lake Shishi Food. Ewa. Ilikuwa jambo moja kufanya ndoto zangu zitimie, lakini kuweza kuwa na sehemu ya vijana wenzangu kutimiza ndoto zao kwangu, huu ni muujiza. Kupitia Shishi Food nimeweza kuwapa ajira vijana 49 ambao tunafanya kazi pamoja kwa Shishi Food ya hapa Dar es Salaam tu, ukiachilia mbali Dodoma. Lakini sasa siwezi tena kuishia hapa, nitaendelea mbele zaidi. Leo nina habari njema kwa wapenzi wangu, chakula cha Shishi Food na hata kwa vijana wenzangu. Mwaka 2022 tunaenda kufungua Shishi Food nyingine Arusha na Mwanza.
Na Mwanza. Why not? Piga makofi wenyewe. Watu wa Mwanza na Arusha wakae tayari kwa ajili ya Shishi Food.
Yes.
Yes.
Jamani, miaka 7 si haba. Kama ni mtoto basi tayari ameshaanza shule. Tumepata nafasi za kukosea, kujifunza, kukua. Mpango wetu sasa ni kuendelea kuwapa wateja wetu kile bora zaidi. Kwa binti zangu wadogo, wakubwa, nitawataja kwa majina, Joyce and Rahma.
Na mabinti wote wanaonifahamu na kunifuatilia, naomba niwaambie kwamba hakuna atakayekupa nafasi eti kwa sababu wewe ni msichana. Utapewa nafasi kwa sababu una uwezo. Guys, naomba tulirudie hilo swala. Huwezi kupewa nafasi tu kwenye jamii kwa sababu wewe ni msichana mzuri. Lakini ukweli ni kwamba utapewa nafasi kwa sababu una uwezo.
Ya, na kujituma.
Hivyo basi, amka uonyeshe ulimwengu uwezo wako wote na kuhakikishia sio tu milango, hata mageti yatafunguliwa kwa ajili yako.
Piga makofi wenyewe.
Ewa. Na hiyo ndio speech yangu ambayo niliandaa kwa leo. Nitamani niandike kwa Kiingereza, najua Steve Nyerere atapata shida. Ndugu yangu hapa. Steve. Mbona kama amenyamaza? Anasoma. Wataja kwa majina, lakini naomba nirudishe mic kwa MC alafu nitapita mezani kwa ajili ya kusalimia. Barnaba, mbona kama unachungulia sana? Nimewaka eh? Asante, ananitunza mume wangu Rome.
Sisi tutakusaidia kukutajia kwa majina mmoja baada ya wengine ambao wamefika hapa.
Safi. Asante Ray Jones, my sister, naomba uje uchukue mic. Muendelee na ratiba zenu, mimi niko hapa na tutakula kujigaragaza kama slogan ya Shishi Food inavyosema.
Yes.
Tutakunywa. Ukimwona msichana yuko hapo pembeni yako, muite, mwambie nataka kunywa, nataka kula.
Shishi, tunaomba kabla hujashuka hapo uitambulishe timu yako unayofanya nao kazi hapa ili waweze kuendelea na majukumu mengine, wafanyakazi wako na nini, wote waweze kuwaona, tupate picha ya waandishi wa habari ili wao waweze kuendelea na kazi zingine. Kwa hiyo naomba DJ kama unaweza kuwaleta uwalete mmoja baada ya mwingine.
Okay. Asante.
Lakini kwa kukukumbusha tu Shilole, mmoja kati ya marafiki zako waliopo hapa ni
Baba Levo, ulitaka ni
nilikuwa nataka tu tuwatambulishe, lakini nadhani ni wengi. Sasa tutawatambulisha kwa majina au tufanyaje?
nawasikiliza nyinyi. Uongozi.
Suzi
Kwa majina. Ni siku yao, yes. Basi nitaomba nitambulishe kwa majina mmoja mmoja, sijui itabidi anasalimia.
anapita mbele hapa tuoneshe vimodo.
Okay, nitaanza na Jennifer.
Mnaweza mkajikuta mnajipatia wame hapa.
Jennifer ni mhudumu wetu ambaye anahudumia restaurant hapa, anahudumia chakula. Nadhani mnamuona binti mtanashati. Anafuata Irene. Irene yeye yuko
Tunataka mikoa tujue shepu zao.
Baba Levo, tupa maiki nyingine.
Shishi na roho mbaya hata Mtwara sioni sura yangu.
Utawaona wapo. Wewe usijali. Vinywaji kwa wageni wetu wa siku ya leo, na vile vile ikiwa kama ni siku ya wafanyakazi wetu hapa, alikuwa Irene mbele yetu, yeye ni yuko counter pale ambaye anaserve vinywaji vya baridi na vya moto. Huyo hapo Irene. Irene ni wapi? Mchaga? Haya, Irene ni Mchaga. Okay. Haya, anayefuata Mama Mariam anaitwa Janet kutoka Bukoba. Huyo hapo. Mambo mbalimbali.
Tunayaona mambo.
Haya. Anayefuata anaitwa Kitenesi, anatoka Mtwara huyo.
Oyo!
Huyo hapo. Haya. Huyu hapa tena.
Wapi hiyo?
Fatuma anatoka Uchagani pia. Okay. Irene unatoka Uchagani pia? Naye anatoka Uchagani na unamsikia huyo.
Kula makoko nene.
Ashura Kigoma. Kina Baba Levo. Chege unashangilia ndugu yako yuko hapa. Lama Ramazani mkali wa masotojo wa Makange huyo. Tabora moja.
Oyo!
Babu mtaalamu wangu mambo fulani. Babu Jolijo ndio. Babu vipi mbona? Babu anatokea mtaa huu huku pwani huku. Au babu kabila gani? Babu Mnyamwezi huyu, unaona eh? Haya, babu Mnyamwezi kutoka kwetu Tabora. Babu yangu niko naye huu mwaka wa 5. Huyu hapa. Ewa. Anayefuata ni Nice.
Atatuimbia naye ni msanii, tutamkuza. Nice ni barman. Nice, umetoka mkoa gani?
Shishi bama.
Mwanza. Haya, nyumbani. Sheila ametokea Dodoma huyu, hata hamna saada ya kuuliza. Sheila huyu, Komando Kipenzi tunamuita. Haya, Ana Mnyaturu kutoka Singida. Mmeona tulivyochanganya eh?
Anaongoza kwa figa huyu.
Shishi Food imechangamka.
Sisi ni watu wa tamaa za mwili, tuko hapa. Watu wa tamaa. Tumekaa hapa tukichagua chagua.
Asha kutoka Morogoro kwa kina Babu Tale. Huyo hapa.
Morogoro hiyo. Watu wa kupenda zile mbegu mbegu.
Mage kutoka Geita.
Magrete, sigareto, mirameto.
Huyu mgeni kwa kuchangamsha unachangamka.
Pita.
Rehema kutoka Kondoa, namba unaiona hiyo.
Nakubali mtoto troll na nini na nini, mastaa wapo hapa mama.
Anaitwa Bigi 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 AK Bigi Security. Nadhani wengi wenu mnamfahamu sana. Huyu bwana sijui nimwache, nitamwongelea baadaye.
Tumbo kubwa.
Lakini Bigi anyway nikuache kwanza. Nimalizane naye?
Meneja huyo.
Mbona fanana una
Okay, Bigi kwa kweli huyu ndo ana historia kubwa ya Shishi Food. To be honest, tumetoka way back. Huyu mwamba bwana ni mtu wa Mbeya.
we
Twambombo tununu mlinkafu huyo hapa. Au nimekosea? Huyu ni chuma kabisa, ndio chuma cha Shishi Food.
unamuona anaonja.
Haya Bigi, kawaandalie chakula watu wale vizuri.
Huyo meneja hana tabia ya wizi wa hela huyo au? Yuko vizuri.
Huyu hapa Dainesi yeye kitengo chake kinajulikana, ana vitu vingi vingi, ila baadaye atakapokuwa amepata zawadi yake atasema mwenyewe. Anatoka Mbeya.
Okay. Sandro huyo. Kauzu.
Sandro kwa wala mbwa Iringa huko. Huyo hapa. Tumekaa naye sasa hivi ni mwaka wa 5 niko naye kijana. Mbona mmejitenga huko?
Huyu hatukumfukuzaga akarudi huyu. So huyu.
Samahani, huyu anapewa jina tu lakini ana jina lake maalum.
Yule.
Njoo shoga yangu, panda juu.
Panda juu mama.
Taja na mkoa.
Nimtajia ataje mwenye mkoa wake.
Eh.
Mimi nakaa Morogoro, kunaitwa Doma.
Anaitwa Joti, jina lake jingine anaitwaje?
Mama Isaya.
Mama Isaya.
Mama Isaya, lakini hapa anamuita Joti. Si unajua tena mkiwa ofisini kutani mwingi. Haya Joti.
Anaosha vyombo huyo, ni hatari, ni washing machine.
Sufuria linang'aa namna hii. Huyo hapa.
Hatari.
Haya Joti.
Ana mikono kama mchanga inasugua sufuria. Yuko vizuri huyo. We know that, tunawajua.
Anifa, unajua ukiwa unafanya kazi wengi majina paka wanasahau. Anifa yeye anatoka Geita. Huyo hapo.
Taarifa wa Geita hapa kwenye madini.
Hawa njoo kutoka Kigoma. Kigoma. Huyo hapo.
K-Town, Kigoma sehemu gani hao?
Hawa.
Usilete kusingizia vitu.
Kigoma sehemu gani?
Ujiji.
Haya, wasalimie.
Mama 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 mama. Kwa kina Chege huko.
Msogee, mbona msogee?
Let's go.
Jioni mama yangu niko sija kujua.
Amependeza sana leo. Handsome boy John, mzee wa kutongoza wafanyakazi wenzake. Huyo. Tunamjua.
Jamani, Jioni ni gardener wetu, unaona maua yanashamili, anapendeza hapa Shishi Food. Ni huyu hapa kijana. Ana historia yake fupi atawaambia, itakuwa na faida kwenu.
Yeah.
Ni John. John ametoka Mbeya, Iringa. Iringa. Haya. Ni kijana wangu ambaye namuamini sana.
Iringa John.
Ukimpa milioni 50 anapeleka.
Anapeleka wapi? Nenda huko. Anango amekubwa.
Maki, mbona unakaa nyuma?
Maki anajificha.
Sogea.
We Shilole, huyu wa garden huyu tumeona nyoka hana meno.
Be.
Safi, kazi nzuri.
Huyu hapa anaitwa Maki.
Maki.
Maki ni keshia wa Shishi Food.
Yes.
Anajitahidi sana kwa kweli, ana historia yake kwenye maisha yake, atawahadisia pale atakapopata maiki. Kwa hiyo Maki ni keshia wa Shishi Food, anatoka Iringa.
Mikopo yote ya Shishi Food ni hapa. Anajifaga gangwe, kazi una. Anajifaga gangwe sana, ukimkopa tuma laki anajifanya mpaka ni kuwasiliana na Shilole.
Huyo hapa ni delivery wetu, wengine hawapo, wameenda kwenye sikukuu, ila amebakia anaitwa Faraji, bodaboda wetu ambaye anawapelekea vyakula, wako kama watano, ila yeye anawakilisha wenzie.
Boda boda huyo.
Faraji, umetoka mkoa gani? Morogoro. Haya.
Tuliajiri wengi mabodaboda, mwingine akapotea na hotpot.
Huyu sasa naja kumtambulisha. Mama Amina sio mfanyakazi, Mama Amina ni dada yangu. Akitoka yeye ni mimi.
Yeah.
Yeye ndo anapambana pale vitu vikae vizuri. Wanaoibaiba vile vidogo vidogo, dada Aisha anajua mambo haya. Vile ambavyo wafanyakazi wanatupiga panga. Kwa hiyo Mama Amina anasimamia pale kwenye mambo. Unaelewa? Inaitwa kwenye 1 na 2. Dada yangu kipenzi nampenda sana.
Yeah.
Huyo hapa.
Yeah, hana shida.
Haya. Dada yangu umeona? Baadaye utakuja kuongea.
Mambo ni mazuri.
Mkoa gani?
Kafanyaje?
Mkoa gani eti wanauliza?
Tumetoka Tabora Unyamwezini Igunga moja.
Jamaa si dada yake.
Akitoka yeye Kwenye tumbo la uzao wa mama yetu nafuata mimi.
Nifuata huyo Shilole.
Yes.
Ishakuwa ni hoteli ya Ukoi. Shavurugika hapo. Sasa hujamtaja mpambanaji wako, ana moyo, nenda pale. Ana moyo ni moja kati ya wapambanaji wako, nenda pale. Unasahau watu. Na wewe nenda na ile ukishatajwa na mabutu yako kama Diamond. Huyo pia mtajie, muelezee ana moyo. Mpambanaji huyo. Kapambana na familia zote mpaka Uchebe ndani mpaka Kang'oka alikuwepo huyo. Silifanya Hanangwa msahau vitu.
Jamani, Ana njoo unaenda. Anaitwa Ana Moyo, nadhani mnamjua.
Yeah.
Hata kwenye nyimbo zangu mara nyingi namuimba. Ni mdogo wangu. Yaani kiukweli huyu akitaka kukutoa mahali lazima utoke.
Yeah, ni kweli.
Yuko huyu, yuko Ray Jones.
Yeah.
Namba mbaya, Suzana ana roho ya huruma.
Watu wa fitna.
Fitna.
Walijaribu kukining'oa mimi wameshindwa. Waning'oe kwa shishi. Huyu Baba Levo ndo anakupoteza huyu.
Ana ni mdogo wangu kipenzi, nampenda, ananipambania sana muda wote jamani.
Yes.
Ana moyo bad girl.
Yes, that is.
Mnataka na wengine, Ray Jones yuko hapa.
Yes, ambaye yeye
Ana inajulikana yeye siku zote, yani sina cha kuambia.
ndo mshauri mkuu. Huyu Uchebe achana naye.
Yes. Wewe naye bwana.
Naye gani usilete uhanangwa wako. Tuko hapo.
Baba Levo, unajua mimi nina mume wangu, acha mambo yako.
Na yeye anajua huyu katika watu wa mahasla ni huyo Romi 3D. Usimwone huyo anataka kujua kila historia.
Ili iweje?
Kumjua mbaya ni nani, mzuri ni nani, ndugu yako mwema ni mimi. Wote hao watakumaliza. Mimi ndo kiherehere.
Kuna mdogo wangu Suzana hapo unavyomuona.
Suzi
Suzi ni mdogo wangu. Suzana nadhani mmeshamuona akitangaza hapa.
MC namba 2.
Namba 2 ana fani yake ambayo Mungu amemjalia. Ni mdogo wangu, tumeanza wote kupambana na mimi ndo dada yao. Ray Jones sijui hata sina cha kumzungumzia, lakini ukweli ni kwamba mnajua ananipambania sana kwenye maisha yangu.
Yes.
Hao ndio watu wangu ambao yani ukiona ukizungumzia tuko hapa Shishi Food tunapanga mipango, tumtafuta Steve Nyerere tumuombe hela. Basi hii timu ina